Naam, karibu tena mtazamaji, wakati wa Shajara umewadia. Niko na kijana mdogo hapa mwenye umri wa miaka 19. Labda aweze kujitambulisha kwanza, atupatie stori yake siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Karibu sana.
Asante, asante, asante. Kwa majina naitwa Michael Ian Otieno. Mi ni umri wa miaka 19. Maisha yangu ilianza nikiwa all the way back 2015, wakati niliona wazazi wangu, watu wangu, familia yangu mara ya mwisho. Tulionana nao wakati walikuwa nasafiri kwenda Narok.
Okay.
Nami nilikuwa na pia kufaa kwenda kusafiri nao, lakini
Hiyo ilikuwa ni wakati gani? Lini?
2015 August mwezi wa 8 nilikuwa nafaa kusafiri nao, lakini ugonjwa ikaamka, nikabidi nimebaki nyumbani au waende wasafiri kwenda kutembelea shangazi.
Kwa nini haukusafiri wakati huo?
Juu nilikuwa na uchungu. Kuna hii uchungu ya nini inaitwa sickle cell crisis. Ikianza hatufai kumove around because the more you move the more damu inaendelea kukwama. Yes.
Huu ni ugonjwa aina gani kwa mtazamaji labda aweze kuelewa?
Kwa kimombo inaitwa sickle cell anemia na kwa Kiswahili, lugha ya Kiswahili inaitwa selimundu.
Inafanya nini mwili wako wewe?
Kama sickle cell anemia, that sickle cell anemia ni disorder ya red blood cells. Your damu yako ya red blood cells ziko round. Na mi yangu sasa haiko round, iko nusu, half crescent, kama ile crescent shape. And your a normal red blood cells inakufanga after 120 days, a normal, ndio bone marrow iproduce ingine. Lakini yangu inakufa half life 60 days. So bone marrow inakuwa inapata kazi ngumu kuproduce. Liver, kama vitu kama liver inaanza kuaffectiwa, as you can see my eyes, kidney inaanza kuaffectiwa, then inaanza kuproduce. So wakati inaenda normal red blood cells, ikipita kwa damu yako haikwangi sticky, inapita fluently hivyo, very light, lakini yangu ni mzito jua hiyo hook, ako ka hook.
Very light.
So moja ikiblock, ingine iblock, ingine iblock, na unakumbuka bado roho inaendelea kupiga.
Pump damu.
So ikipata hapa mahali hapa imeshikana na hiyo damu, hapo ndio hiyo ugonjwa inaanzia. Na kwa wasichana, sio kwa ubaya, lakini kwa wasichana ninaonanga hawapitishangi miaka 18 kwa sababu pia hao wanapoteza damu wakati wa period zao, lakini after na hiyo sickle cell hauna damu ya kutosha. Kama saa hii vile yote damu yote kwa mwili yenye binadamu mwenye ako na afya anafaa kuwa na 14, lakini yangu ni 9, 9 hapo, damu yote yenye ina circulate kwa mwili.
So hiyo ndio situation ambayo ilikufanya wewe hiyo wakati huo mwaka 2015 mwezi Agosti ukuweza kusafiri na familia yako.
Yes. Yes. Ndio.
Ilikuwa ni baba, mama na nani?
Baba, mama na mandugu zangu wakubwa, mi ndio last born.
Wakubwa wadogo?
Mi ndio wa mwisho. Hao walikuwa naenda kutembelea aunti yangu, na tulikuwa, nakumbuka neno la mwisho aliniambia, usijali utapona na wananipenda, nipigane tu. So hao wakaenda, tulikuwa tunaongea nao kupitia Zoom. So tulikuwa tuna keep in touch. Saa mi dawa ikaniweza, ikabidi nimelala. So nikilala nikicall back
Nani alikuambia hayo maneno, ni mama ama baba?
mama,
Oh, walikuwa wanahisi kwamba tumekuacha, labda utasikia vibaya.
nitasikia vibaya na najua vile hiyo crisis inakuanga uchungu, na nilikuwa nimechoka kulala ward. Juu ukienda tu the main thing unaanza kutafutwa mshipa, na kwa hiyo mshipa mi sina mshipa because damu haipump, haina ile strength, haina ile nguvu ya kupump, so mshipa inakuwa ngumu kupatikana. So hiyo uchungu yote, masindano nikifikiria nasema tu ili nivumilie. So vile walienda tulikuwa tunaongea nao kupitia hii Zoom, lakini nikalala, ikabidi nimelala kupumzika, kupumzisha mwili.
Ulikuwa ukiongea kwa Zoom na baba ama na mandugu zako?
So na mama, mama, mama. So wakati nililala kuamka, napigiwa simu, naanza kuulizwa mbona nyinyi ni waongo na shangazi wangu.
Auntie.
Hapo ni saa ngapi? Masaa mangapi yalikuwa yamepita?
Masaa huko saa 6. Akaniambia mbona nyinyi ni waongo? Nikamuuliza muongo aje? Kwani hamkuja? Nikamwambia wao mamangu na ndugu zangu wanakuja, wako kwa njia. Mimi ndo sikuji, hawajafika. Nikamwambia na nakumbuka Narok hours kusafiri ni 3 hours, lisaa 3. Na hao walitoka kitu saa 2 hapo na wako wamefika. So wakasema hebu wapigie, kuwapigia simu ni mteja. Simu ni mteja. So tukalala tukasema labda wamepitia mahali hoteli nini kupumzika, labda hawezi jua. So kesho yake tukangoja response, hawajafika.
Bado walikuwa hawajafika.
So kesho tukangoja the whole day, hatukuona kitu. So tukaamua kuchukua hatua kesho yake.
Wewe na huyo anti yako mwenye alikuwa na
Mi nilikuwa Nairobi, anti yangu alikuwa Narok. So
Nairobi, ulikuwa peke yako ndani ya nyumba, ulikuwa cha peke yako?
nilikaa mimi na huyo nurse, home nurse.
Ulikuwa na nurse wa nyumbani?
So wakati niliachwa peke yangu, anti yangu alikuwa ananipigia akiuliza wamekupigia, nasema hapana, na wewe hapana, bado simu ni mteja. So kesho yake tukaamua kuchukua hatua kuenda kuangalia kwa mahospitali, lakini hatukupata na ya Narok because walikuwa nasafiri kwenda Narok, na hospitali ukipata ajali labda upelekwe Narok na Kilgoris, hospitali zenye ziko hapo. So hatukuwapata, tukaanza tena kwenda kuangalia kwa mochari, ndio tuliwapata.
Mliwapata vipi?
Tuliwapata kwa anti yangu alienda kuangalia kwa mochari ya Narok hospitali. So vile aliwapata akaniambia hiyo maneno, nikaichukua kwa uzito sana, nililia because nilikuwa nimebaki peke yangu.
Alikuambia wakati gani? Na simu hiyo ilikuwaje ikikwambia kwamba wazazi?
Na simu aliniuliza tu, aliniambia Kenya ataniambia nivumilie, nivumilie, niichukulie kwa urahisi. Akaniambia usijali, nitakuchunga, lakini wazazi wako wamepumzika. So wakati aliniambia hivyo mi nika fall, nikalia, nikalia, kulia, nikisema why.
Wote wazazi, ndugu zako wote.
Nikauliza sasa Mungu, nitabaki aje? First of all niko na sickle cell. Dawa ni expensive. Treatment ya ugonjwa very expensive, na nikikumbuka auntie hayuko stable, hajiwezi. So nikasema tu itakuwa vile itakuwa. So tukapanga mazishi. Mazishi walienda kuzikwa Siaya.
Na muli break news vipi kwa wazazi, labda upande wa familia ya mama, baba?
Upande wa shosho, upande wa mamangu sijui, juu sikuongea na yeye. Ni relatives wangu upande wa mama waliongea na yeye.
Wewe ndo uliwaambia kwamba kuna tukio fulani liliweza kutokea ama ni auntie?
Ni auntie. Mimi sikuongea na shosho. Nilikaa tu niongoje hadi siku ya mazishi, wakakuja Nairobi kupanga vitu, wakachukua manguo. Kwa kimila ya Wajaluo, mnachukua manguo ya the deceased yote, wakachukua pia yangu juu walikuwa wanataka kunipeleka, mara walikuwa wanasema wanataka kunipeleka Children's Home, mara wanataka kunichukua. Mimi nikasema hapana, mali vitu za mamangu ndio mimi nitaenda kukaa, hamwezi nitupa Children's Home. So wakachukua nguo yangu tukaenda kuwazika.
Hapo hapo ukiambiwa story ya Children's Home, ulikuwa hata hamjazika mama na baba.
Bado sasa walikuwa wanapanga ndio kesho yake wazike, juu lazima kwa kimila Wajaluo nachukua nguo zao zote ya the deceased, mnaenda madada mandugu zao wanagawana, wanagawana.
Kabla ya kuzika.
So kabla wakishazika, hawagawani kabla wakuzika, wakishazika ndo wanagawana. So tulichukua kila kitu, lakini viti na nini tuliacha huko Nairobi kwanza, tukaenda na manguo including me, tukaenda mazishi. Alilala siku 2, tulienda Friday, akazikwa Saturday jioni saa 9. So vile alizikwa after wote after hapo kuzikwa, relatives wakachukua, wakaanza kuchukua manguo zao za my family wakamwaga chini, kwanza kuchagua including mine.
Pamoja na babako.
So kuna huyu rafiki wa mamangu pia alienda hii mazishi, akakuja akawauliza, Surely mbona mnagawa manguo za huyu mtoto? Kwani ameaga pamoja na mama yao, mbona mnagawa? Kumbuka hiyo alikuwa ashachagua nusu. Nilikuwa nasikia tu akisema na hao walikuwa na nguo smart aje nini nini nini. Hizo vitu akichukua wakionyesha walikuwa na nguo smart aje, yote wameacha nini.
Na wewe ulikuwa hapo ukisikia?
Nilikuwa tu nasikia, lakini nilikuwa mdogo. Huwezi ongelesha mtu mkubwa, huwezi mrudishia, huwezi mrudishia.
Miaka 13.
So mimi nikanyamaza, huyo akasema hivyo, akaenda akachukua, lakini half of the clothes ilikuwa ishaenda. So nikabaki na nusu ya nguo. Ni ambaye sasa kutoka hapo vile tu alishachagua tukarudi Nairobi.
Lakini tena kuna mtu anajiuliza mbona mzee labda aliweza kuzikwa katika boma la mamako? Ina maana kwamba labda mlikuwa mjui relatives wa mzee.
Kusema ukweli, sikuwa najua upande wa babangu na sikuwa najua historia yake sana juu mimi nilikuwa nashirikiana na mamangu. Nilikuwa napenda mamangu sana. Hatukuwa na uhusiano mzuri na upande wa baba. So sikuwa najua historia yake juu most of the time nikilala ward nilikuwa nalala na mamangu.
Hata relatives wa baba mlikuwa hamwajui.
Hatuwajui kusema ukweli. Hakuna, lakini upande wa mama nawajua. Juu dadake kuna siku ashai kuja Nairobi, mamangu akaenda kazi kulala na mimi ward. Juu nilikuwa nashinda wiki 2 nyumbani, wiki 3 hospitali, wiki 2 nyumbani.
Mama akiwa hai.
Wiki 2 nyumbani, wiki 3 hospitali, wiki 2 hivyo. Hivyo ndo maisha yangu imeenda ikiwa. So tangu hapo sasa vile tulirudi Nairobi, wakaanza kupanga vile watanipeleka Children's Home na vile hizi vitu watachukua.
Ukirudi nyumbani Nairobi, unasema kwamba mlirudi katika ile nyumba yenu ambayo mko mkiishi na wazazi.
Sasa ile yenye viti zilibaki
Ni nyumba ambayo mko mmejenga ama?
ya kukodisha.
Okay.
Sasa ni hizo viti ndo alikuwa anaenda kuchukua hizo nini. Sasa mi wakasema huyu ataenda Children's Home gani, na mwingine anasema hapana, huyo tumchukue ata survive. Na mimi nikasema hapana, mimi nitaenda mahali hizi viti zitaenda
Mke ni za nyumbani, ni za mama.
za nyumbani, hakuna vile mnaweza nitupa Children's Home. Aunti yangu akachukua na huko ndio nikaenda. So tulisafiri Narok.
Ushago ama Narok?
Narok pale sasa anti yangu mwenyewe anakaa mahali anafanyia kazi.
Oh. Okay.
So tukasafiri Narok, tukakaa na yeye mwaka ya kwanza, tulikaa vizuri, akanitafutia shule, nikaingia darasa la 7, nikafanya darasa la 8, nikaenda kuingia kidato cha kwanza ndio ilikuwa shida, lakini well wishers huko Catholic ya St. Peter's Narok wakanisaidia, wakaniingiza kidato cha kwanza. Lakini ugonjwa iko inaniruhusu juu ugonjwa itaki baridi, na mimi nilikuwa naenda saa 10 ya usiku
Alfajiri.
alfajiri. So haikuwa inataka baridi na huwezi enda na jampa yenye si ya shule. So alafu tena hiyo jacket ya shule ilikuwa nyepesi. So most of the time nilikuwa nashinda hospitali. Kuna siku nilianguka nikiwa shule because of the pain. Saa zingine naweza sikia uchungu na mwili ikatae kupigana, najikuta nimepoteza fahamu. So after hapo tulikaa na yeye vizuri, lakini kuna huyu msichana wake ambaye alikuwa uchungu na mamangu. Alianza kuleta uadui katikati ya, hata wakati alikuwa uhai, huyu msichana alikuwa analeta adui katikati ya baina ya au madada. Juu akikuja kwetu alikuwa anaishi vizuri, alikuwa anakaa vizuri, anapikiwa kenye anataka, akirudi kwao anasema vile anateswa. Huyu anti ananitesa vile ananifanyisha kazi mingi, akienda kushuka salon ati apewi pesa.
Ambayo ni mamako marehemu.
Sasa anaenda kuharibia jina mamangu. So anasema akishuka mamangu mara ampei pesa, na I remember very well, even God is the witness. Akiwa nashuka haizi gawa. Mamangu juu anajua mahali wanatoka. Haizi gawa, lakini alikuwa anaenda anasema urongo.
Urongo.
Anaanza kusema vile ni mbaya, vile anafanyishwa kazi, vile analala na mimi ward, anamkanga usiku kuosha vyombo. So dadake nikalichukua kwa uzito na akasema hizi kosa kuamini mtoto wake.
Hizo vitu.
So Ni hiyo ndo maana mamangu alikuwa asafiri waende waongee kuhusu hiyo maneno.
Oh, ilikuwa ni hiyo story ndo waende kusawazisha maneno.
So after hapo kukaa sasa kwenda huko ni kama huyo sasa huyo msichana alipata opportunity ya kunirevengea. Juu sasa kama hii kikombe ya maji yenye mtu anafaa kutumia, unafaa kukunyia chai, ndo nakunyia chai, ndo nakunyia maji, ndo ninafanyia kila kitu, hata soda kikombe moja. Na ambaye pia walichukua vikombe za mamangu, lakini wameniwekea kikombe moja. Akaenda akasema ati niko na shida ya ukimwi. So ndo maana nilikuwa naekewa kikombe moja.
Ulikuwa unatengwa.
Nilikuwa naekewa kikombe moja kando. So hata sasa nilikuwa tunatumia moja. So tukaendelea hivyo, anaanza kunitesa akiniambia sio bure mamako amekufa. Ananionyesha madharau, mara anaambia anti yake, anaambia mamake, huyu mtoto mumtupe nyumbani, atakusumbua. Atakusumbua na hii ugonjwa na una uwezo, juu kazi ni kulala ward na sio kupenda kwangu. So wakaanza, nikaenda kwa anko. Anko naye bibi yake hataki nilale kwa kiti. So akaanza kupigania viti. Au mandugu, nakumbuka alianza kupigania viti za mamangu. Kuna siku nilienda shule, kurudi nyumbani nikakuta viti haziko kwa anti yangu. Nikamuuliza ziko wapi, akasema anko yako alikuja akiwa mlevi, akasema nataka vitu za dadake na ameonyeshwa na dadake ati ninakutesa. So wakakasirika wakanitupa huko. So mimi nikienda huko naye bibi yangu hataki nilale kwa kiti. Juu nilikuwa juu hapo ndo nilikuwa nalala.
Kiti ya mama.
So anasema ninamaliza cushion. Namaliza cushion. So nikasema tu sawa, ikarudi tena niende kwa anti. After hapo anti akapanga akanipeleka nyumbani ushago.
Siaya.
Siaya sasa. Nikaenda huko nikakaa nikiteseka kwa miezi 6.
Kwa muda gani? Ulienda ukakaa na shosho?
Shosho. Sasa shosho kuna siku niligonjeka, shosho akang'ang'ana saa 10 ya usiku. Akachukua hii wheelbarrow kunibeba juu sikuwa naweza tembea. Juu hii sickle cell ikianza joints zinakataa, siwezi move na remain hivi kabisa nakauka. Na ni uchungu kabisa tu, kazi ni kulia. So akanibeba hivyo na akawapigia akasema, surely mbona mnafanyia mtoto hivi? Amekosea wapi? Alikuwa anapigia kijana yake. Kijana yake akasema mi sikuhusika wa kumleta huko nyumbani, ni auntie. So anko akasema atatafuta vile atanirudisha Narok. Na kusema ukweli alinirudisha
Lakini turudi nyuma, unasema kwamba shosho alikuweka kwa wheelbarrow akakupeleka mpaka hospitali.
hospitali, na ilikuwa usiku juu sasa nyumbani huwezi pata pikipiki. Akanipeleka twa inaitangwa aje hizi hospitali ndogo ndogo.
Dispensary.
Inaweza admit mtu sub county.
Sub county.
Juu niliadmitiwa baada ya wiki 2. Niliadmitiwa for 2 weeks. Naye anko wangu kusema kweli alituma pesa nitolewe. Naye kuna huyu kijana aliambiwa kuja atoe, anitoe. Alikula pesa akaenda akasema sitaki kutoka hospitali. So mimi nachukuliwa mbaya. So ninaekelewa tu kila kitu mbaya ni mimi naekelewa. So lakini nilikuja nikatoka, anko akatafuta pesa akanirudisha Narok. Kutoka hapo Narok
Narok ulirudi kwa uncle ama kwa auntie?
nilirudi kwa auntie.
Okay.
Lakini kurudi nilipata sasa anko anaitwa nani? Bwanake ni mgonjwa. So tukakaa, huyo bwanake alikuwa tu, lakini alikuwa mbaya na mimi, lakini vile nilikuja alikuwa mzuri kwangu. Lakini auntie alikuwa bado haja change. So hata kwa amefurahia kuniona. So tukaendelea hivyo, atakakuja nikapata anko ni mgonjwa juu alikuwa anakunywa pombe. Na nadhani ni liver sasa ilikuwa inaisha. So anko akagonjeka, mimi nikagonjeka. So auntie akampeleka Narok County, wakatransferiwa Moi. Mi kesho yake before nigonjeke ndo nipeleke ward, nakumbuka huyo msichana wa auntie yangu alisema kama ni mimi nimeomba laana kwa familia yao, ni inaitwaje, ni erase, yani nivute Juu babake akikufa ni mimi atalaumu juu laana. Nikamuuliza, kwa hivyo mnajua mnanitesa na mnajua tu Biblia imesema ukitesa yatima lazima atapigana. Akasema anajua yote tutapitia juu yako. Nikasema mimi hakuna. Mimi si ukinifanyanga kitu nafanyanga nakuulizanga kwa nini unanifanyia hivi hata kama ninalia. Mimi hakuna siku yenye nishaisema ulaaniwe. Wakaniambia hivyo, nikafikiria hiyo kitu usiku nikagonjeka. Nikajipeleka hospitali Narok. Nikakaa Narok. Sasa naitwa nani huyo bwana anti yangu aliaga. So msichana akakuja ward. Hakuja ward kuniona, kunisomea. Hadi nurse aliwafukuza, alikuja kuniambia sasa umefurahi, babangu amekufa. Nikashindwa nimefurahi aje? Naweza furahi anko yangu akikufa aje? Akasema ameenda na nilikwambia utuombe nini? Yaani mpaka ananiambia, ananigombanisha akisema mimi na Mungu wangu ndio tumefanya babake akufe. So wakati yeye aliniambia hivyo akaenda mazishi. Walienda mazishi, mimi nikabaki hospitali. Nikakaa huko, nikakaa, nikazidiwa, nikaekwa kwa ICU, nikapelekwa Kenyatta. So Kenyatta nilikaa sana, nikaanza kupatana na marafiki wenye walikuwa na kansa.
Ulipozidiwa kutoka Narok, ulikuwa transferred Kenya.
To Kenyatta KNH.
Ulitransferiwa na nani?
Ambulance, daktari tu.
Daktari. Kwa hivyo uhusiano na anti ulikatika.
Ilikatika. Sikuwa naongea.
Hakuna mtu alikushughulikia tena.
Hakuna.
Hata wao hawakujua kwamba ulitransferiwa ukapelekwa Kenyatta.
Hakuwa najua. Hakuwa najua, walijua tu. Niliwapigia siku moja nikamwambia niko Kenyatta. Walishangaa nilifika juu huko. Lakini juu uchungu wa moyo sikuambia. So tukaenda Kenyatta, nikapatana nao marafiki, nikakaa, walikuwa na kansa. Walikuwa na kansa na tulikuwa tunahimiziana. Na hiyo wakati sikuwa natembea. Na kuna huyu father ako Kenyatta. Huyo ndo alikuwa ananishughulikia, alikuwa ananivalisha adult diapers. Ananiosha, ananifanyia kila kitu juu sikuwa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Father John Kariba. Na bado saa hiyo ako. Na ninamshukuru sana.
Yeye ndo alikuchukua kama mtoto wake hospitali.
Alinichukua na anafanyanga, yeye ni father tu anaendanga kuombea wagonjwa hospitali.
Hospitali.
So wakati alikuwa anakuja na make sure kabla aende misa anapitia kwangu, ananipea chakula. Juu nilikuwa nategemea chakula ya hospitali. Na unajua chakula ya hospitali sapa inakuja saa 10. So kuanzia saa 1 kuendelea inategemea saka relatives wako atakuwa amekuletea chakula. So huyo father alikuwa amenichukua kama mtoto wake, alikuwa ananiosha nikijiendea choo, ananiosha, lakini asipokuwa
Ulikuwa umezidiwa kiasi cha kwamba hakuna kitu unaweza kufanya.
sikuwa naweza kufanya kitu. Juu hii mguu ilikuwa imekuja ika affect hapa mgongo. So nilikuwa naekewa pillow. Nakumbuka hata wakati journalist wenyu mmoja Nimrod alikuja kunioji. Sikuwa najiweza lakini niling'ang'ana.
Nimrod Taabu.
Nimrod Taabu. Lakini kabla tufike kwa Nimrod Taabu, huyo anaitwa father aliniosha, alikuwa ananipea chakula. Hata nikikosa dawa anaingia kwa mfuko yake. Na nakumbuka kuna huyu nurse nakuanga na uchungu na yeye. Kuna siku nilijiendea choo nikamuita. Nikamwambia kuja unibadilishe diapers. Akasema hapana, yeye ako busy. Haizi fanya hivyo kitu, ni kazi yangu nimeshinda nikiombaomba diapers. Na si ni ukweli sikuwa nayo. Si eti nilikuwa naficha na sikuwa na mtu. Mimi nikamuuliza surely, juu nasema kazi yangu ni kuombaomba. Umeona kuna mtu tangu amekuja hapa kunitembelea. Na unaona apart from hao wagonjwa wote wako na manguo zao, mimi ndo nimevaa ile gown ya maternity ya mama, dress mrefu.
Ulikuwa una nguo.
Sikuwa na nguo, ila hata ile nguo yangu yenye nilisafirishwa nayo hata sijui ilienda wapi. Sijui ilienda wapi, mimi nilitolewa tu. Nikajipata hivyo na gown. So after hapo
So father alikuangalia vizuri.
aliniangalia vizuri na ninamshukuru, na hadi tunaongeanga naye, hadi saa zingine najikazanga naenda kumtembelea Kenyatta, tunaongea 1 2 3. Namshukuru sana kwa kazi yenye amefanya. Na yeye pia anafurahi mahali nimefika. So after hapo nikahojiwa, nakumbuka Nimrod Taabu akakuja.
Naona jumbe zimekuwa nyingi kwa kijana Otieno. Watu wengi wanakuambia Mungu ako pamoja nawe na wanakuombea.
Ukweli huyo kijana amevumilia, Mungu amsaidie maishani mwake. Jumbe ni nyingi. Lakini tukiendelea na mazungumzo yetu, Oti, unasema kwamba katika hospitali ya Kenyatta ulianza kupata usaidizi kutoka kwa watu mbalimbali, na ikumbuka kwamba familia haijawahi kukutafuta ukiwa katika hospitali ya Kenyatta.
Haijawahi. Haijawahi kabisa.
Ulikaa muda gani hospitali ya Kenyatta?
Muda miaka 2.
Miaka 2.
Nilikuja kwenda hapo November last year ndo nilitoka Kenyatta.
Ulitoka Novemba mwaka uliopita.
Ikielekea next month sasa muda wa Krismasi. A month.
Na miaka 2 hakuna mtu alikutafuta, uko wapi?
Hakuna.
Hata wewe mwenyewe pia ulimjulia shosho kule nyumbani?
Nilikuwa nawaambia niko mahali hadi niliambia shangazi yangu anko. Alikuwa tu ananiambia nitakuja, naja, naja, naja. Na jadi father alimwambia unakuja? Ikakuwa wimbo yake hivyo. Nakuja, nakuja, lakini haonekani.
Na shosho?
Shosho kusema ukweli hana uwezo na hizi kuja peke yake.
Lakini ulimpatia taarifa kwamba umelazwa?
Alijua niko Kenyatta.
Okay.
Na alikuwa anatarajia hao wenye wako huko watakuja kuniona.
Watakuja.
Anko saa alikuwa anasema atakuja kuniona, anaimba kila saa, anakuja lakini no luck. No luck. Hata nakumbuka wakati nilipelekwa nyumbani na ambulance. Nikitoka hospitali. Sikutoka ati na inaitwaje kutoka hivyo na mzazi.
Hiyo Novemba mwaka. Aha. Kabla tufike hapo kwa story kwamba uliweza kutolewa hospitali, maisha yalikuwaje Kenyatta miaka 2?
Maisha Kenyatta nilikuwa ngumu. Juu kusema ukweli hospitali sio raha, lakini
Hakuna mtu anapenda hospitali.
kwangu ilikuwa kama nyumbani. Hata iwe Narok iwe wapi. Huko at least na socialize na watu. Huko at least hata utaonyeshwa upendo kidogo. So kunao marafiki zangu walikuwa na kansa, tulikuwa tuna hao walikuwa kama ndugu zangu. Tulikuwa tumewekwa room moja. Walikuwa wanapokea chemo. Lakini mimi ni wa sickle cell, so anaekanga watu wenye wako na blood issues pamoja. So tulikuwa tunaongea nao, wanani encourage, wananihimiza, wakiniambia everything will be okay. Usijali, relatives siku hizi blood is not thicker than water. Au wenye utadhani watakusimama na wewe ndo watakugeuka. Ndo watakugeuka. So tukaendelea kuongea na pia watu wakafa. Nikakuja kujua mtu afai kuringa katika hii maisha. Watu wengi niliona watu wengi wanakufa, including my 3 friends walikuwa niliona wakiaga wakikufa. Kuna mmoja tu aliniambia, nakumbuka nikimpea mmoja akinipea simu, akiniambia shika hii simu yangu ujienjoy uone uache kuboeka. Nikamwambia mbona? Akaniambia mimi hata mimi naona mimi nimechoka. Nimechoka. Nikamwambia umechoka aje? Nimechoka kuishi. Acha mimi nipumzike. Nikamwambia acha kusema hivyo. Usiseme hivyo. Akasema hapana. Ni ukweli, acha basi nipumzike, wewe chukua hii simu uwatch. So mimi nikaanza kuwatch, yeye akapumzika vile alisema. So kuwatch, nurse akakuja wakati anapeana dawa. Akaanza kumwamsha, akawa ameamka. Akanipea mimi dawa, akaniuliza mbona rafiki yako amke? Nikamwambia sijui. Juu mimi hata siwezi tembea. Mimi nikamwambia mimi mara ya mwisho aliniambia nichukue simu yake. So kwenda kuita daktari kumwangalia, alikuwa alishaenda. So hakuna resuscitation wangefanya. Juu hakuwa anajua muda gani alienda. Na hakuwa anaonyesha dalili mbaya. Hakuwa anaonyesha dalili mbaya, lakini oxygen level yake ilikuwa inagonga 88, 85. Juu alikuwa amewekwa machine tu ya oxygen, lakini sio oxygen yenyewe ya kupima. Ilikuwa inagonga 85. So hata na wanaona tu oxygen level iliteremka. Na nikali akiwa chemo, akiwa na infection. So after hapo Nimrod Taabu akakuja, akanihoji.
Walikuwa akifanya stori za mambo ya saratani
Akifanya ya watu wenye wanasuffer na magonjwa, wanasumbuka na ugonjwa ile kubwa kubwa.
ya watoto.
Na nilikuwa among those patients. So akakuja akanihoji, nikamwambia vile mimi nimekuambia hapa naitwa Michael, suffering from sickle cell. So niliachwa peke yangu na Mi ningetaka nionyeshe upendo because love is everything. Hata Biblia imesema love your neighbors you love yourself. Na hadi paka Mungu alihimiza kwa New Testament pia kupitia Yesu, because when Jesus came alikufa juu yetu na juu ya upendo. Na hadi sasa hivi sasa mimi naongea hapa na wewe, si eti tumefanya vizuri kufanyia kitu Mungu ndo atuweke uhai, ni upendo yake. So nikakaa chini nikafikiria hii yote nateseka juu kukosa upendo. Nikaanza kufikiria, nikaanza kuandika the things that I want. Uzuri ni Nimrod Taabu alikuja akaona. Hata hiyo siku nilikuwa nimeandika asubuhi yake na nilikuwa na ka notebook ya yenye naandika the things I want God to do in me in my life.
Ulikuwa na notebook yako?
And among those things karibu 5 zimefanyika. And I thank God.
Uliandika nini na nini?
First of all, I told God, I really need love. Nataka upendo sana. Nimekosa upendo, nimechoka. Ingine nikasema nataka familia, hata kama ni maskini aje. I don't want any wealthy person. Ati ile maisha ya udusi. Nataka tu mwenye atanionyesha hiyo upendo. Yenye ataniambia everything is okay, hata kama tutakuwa tutalala njaa, but hiyo upendo. Nikasema I want to hata at least nitoke hospitali. I'm tired. I'm tired. Kabisa, juu ugonjwa ilikuwa uchungu ikiamka ndio napiga nduru, uwezi. Kwa siku nilikuwa nalia uchungu, nikamwambia nurse nidunge dawa ya kulala hata nilale kabisa. Lakini nikalidunga hii dawa ya uchungu, kuna dawa ya uchungu ambayo inaitwa Tramadol. Akadunga ikapungua kidogo. Na nikasema Mungu usikubali nikufe na uchungu kwa moyo. Usikubali nikufe na uchungu kwa moyo kwa sababu nimeteseka, nimelala hospitali, nimeona wengi wakikufa hadi na torment akili. Hakuna mwenye unaweza ambia ati leo mam kuna mtu amefanya amekufa leo, atakwambia everything is okay. Umewaona wote mtu mmoja na kuna mwenye unaweza ambia. Juu huwezi ita shangazi wa huyo mgonjwa mwingine umwambie kuja umwambie vitu kama hizo. Unafaa kuambia mtu mwenye anaweza kuencourage mtu wako, atakuonyesha everything is okay, but nilisurvive kwa peke yangu. Sikuwa natembea. Hata nikikuja ni Nimrod Taabu alikuja akanieka, nikamwonyesha the things that I want. Na nilikuwa nataka hata at least ni celebrate Christmas with the family. Family yoyote yeyote yenye tu tunapendana.
Familia yoyote.
Yani naamka hivi unasema Merry Christmas mom, Merry Christmas sister, happy good morning mom, love you mom. Yani that love, hiyo love ya upendo ndio nilikuwa nataka. Na hiyo yote Mungu ametenda. Juu hata watu wenye sasa wananiona, wenye waliona story yangu kwa platform zingine, wanaona at least nimebadilika kidogo. Juu hiyo upendo yenye nilikuwa nataka ya familia nimepata. Nilitoka kuacha kwenda kwa hospitali, kuishi hospitali, so sasa naishi kwa nyumba na ninashukuru Mungu.
Ulitokaje hospitali?
So tuanzie hapo kwa Nimrod. Vile alinioji Wakenya wenyewe wakaona sympathy, wengine wakakuja kuniona. Na nakumbuka niliojiwa mwezi wa 8, hiyo story ikaekwa Novemba.
Hospitali.
Niliojiwa mwezi wa
Umechomea Nimrod, ehe.
Novemba ama Disemba. Samahani lakini ni hivyo.
Alifanya story mwezi wa 8.
So wakati walifanya akanieka, wagonjwa yani wenye wako nje wakadhani niko hospitali. Lakini nilikuwa nishatoka. Nilitoka, nilipelekwa kwa yangu na ambulance. Wengine walikuwa wamekuja huko, lakini nilikuwa nimeacha namba. Wengine walinipata, wengine hawakunipata.
Ulitolewa kwa ajili ulikuwa umeshapona?
Nilikuwa nishapona na navuruta infection na nimekaa sana. So
Na wakati unasema kwamba ukilazwa hospitali ulikuwa hauna nguo ni so watu walikuja wakakusaidia wakasema
sikuwa na nguo. Ni hospitali yenyewe ilinibaia.
okay.
Huyo social, upande wa social work wali waive bill. Waliniwaivia bill, sikulipa ndururu.
Miaka 2.
Wali waive juu hata waliita anko akataa hataki kukuja. So wakani waive bill, wakaniweka tu kwa ambulance hadi Ewaso Nyiro Narok, huko kwa Wamasai huko ndani.
Mm. Wakakutoa kutoka Kenyatta.
Kutoka Kenyatta mpaka Ewaso Nyiro Narok, hadi kwa mlango ya anko yangu.
Mhm.
Anko yangu hakumpata, lakini alipata bibi yake.
Mm.
Bibi yake akanikaribisha vizuri, akawakaribisha, akawaambia ndio kijana yenyu amefika salama, lakini msikuwe mnamfanyia hivyo tena.
Mm. Mhm. Mm.
Akasema sawa, tutakuwa tunamshughulikia.
Mm.
Na akamwambia ndio hii bili yake yenye imeinkaa
Ilikuwa imefika ngapi?
kitu kama ilikuwa inaelekea 1 million.
Mhm.
So akamwambia kama mtakuwa mnapata kitu kidogo utakuwa mnaweka kwa hiyo till.
Mhm.
So nadhani anko yangu alikuwa anaogopa kupatikana, labda angeambiwa alipe hiyo madeni.
Hiyo madeni. Mhm.
Lakini Naso alijua, juu alikuwa tu within, hadi mimi namjua.
Mhm.
Hakuwa ameenda kazi.
Mm.
Juu wakati alitoka 10 minutes later akakuja. Akakuja akaniambia pole nini nini.
Alikuomba msamaha.
Aliniomba msamaha.
Mhm.
So wakati nilikaa na anko yangu, nikakaa tu na yeye tena nikagonjeka. Baada ya wiki mbili nikagonjeka, nikaenda ward.
Mm. Ukaenda wapi? Ward. Narok.
Ward Narok sasa, hapo ni Narok. Nikakaa Narok. So kuna this a kind Kenyan mom who is now my mom.
Mm. Mhm. Mm.
Alipata namba yangu kupitia Kenyatta.
Mhm.
Alipewa namba ya anko yangu na akapewa namba yangu.
Mhm.
So namba yenye alipiga, it happened to be mine. So akapiga akaniuliza, wewe ndio Michael? Ehe.
Ukitumia simu ya yule rafiki yako mwenyewe. Mhm.
Huyo rafiki yangu nilikuwa nishaacha.
Ulirudisha.
Nilirudisha.
Mhm.
So hii ni baton yenye nilikuwa nimenunuliwa with Good Samaritans yenye walijua story yangu kupitia Citizen.
Mm. Mhm.
So wakati hapo nilienda hospitali, nilikuwa na hiyo baton na nilikuwa nimeacha line namba ya huko, namba yangu huko. So wakati alipiga akaniambia, wewe ndio Michael? Uko aje? Niko salama. Akaniambia uko wapi sasa? Nikamwambia niko hospitali bado, Kenyatta ama Narok?
Mm.
Nikamwambia niko Narok County Referral Hospital. Akasema nitapanga siku moja kukuja kukutembelea, kwa hivyo utaniambia directions.
Mhm. Mhm.
Utaniambia directions yenye vile nitakuja.
Mhm. Mm.
Akaniambia sawa.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
So akanitumia pesa kidogo ya matumizi ya dawa na ya kukula.
Mm.
Na kuniambia siku gani atakuja. Kesho yake nampata alikuja. Akakuja juu mimi sikuwa nakaa hapo kwa kitanda.
Mhm.
Nilikuwa naenda at least kutembea juu ukikaa hapo utaanza kufikiria maneno mengi.
Mhm.
Na hiyo ward Narok inakuwa imejaa.
Mm.
So nikaenda kutembea, nikaambiwa, nikapigiwa simu akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko hospitali tu bado natembea. Akaniambia niko kwa kitanda yako, ukuje.
Mm. Mm.
Nikakuja nikampata. Alinipata in a very vulnerable state. Sikuwa na blanketi. Nilikuwa natumia ile blanketi nyepesi hizi za hospitali.
Mm. Mhm.
Na kwa curtain iko imewekwa curtain.
Wapi sasa?
Kenyatta kwa dirisha, Narok kwa dirisha.
Narok. Okay.
So nilikuwa nimeweka tu shuka na nilikuwa nimeweka kwa dirisha.
Na ni baridi. Mhm.
So nilikuwa natumia blanketi nyepesi. Akakuja akaniambia, hii iko wapi blanketi yako? Nikamwambia ndio hii tu.
Mhm.
Akaniambia hii ndio unalalanga nayo? Nikamwambia eh. Akasema na hapa blanketi unaweza nunuliwa wapi? Nikamwambia mimi sitaki blanketi. The only thing nataka ni upendo na nilikuwa nataka support ya kununua dawa.
Mm.
Nikamwambia usijisumbue.
Lakini wakati umepelekwa Narok, uncle na shangazi walikuja kukuona hiyo baada ya wiki mbili?
Anko alikuwa anakuja, auntie alikuwa ashaenda nyumbani.
Mm.
Auntie alienda nyumbani wakati bwanake alikufa.
Mm-mm. Nasema mahali ulipelekwa sasa. Ambulance mahali ilikupeleka. Ulikuwa ni kwa nani? Kwa mjomba.
Kwa mjomba.
Na ndo nasema mjomba na ule bibi yake walikuja kukuangalia Narok.
Walikuwa wanakuja kuniangalia.
Okay. Mhm.
Anko yangu hakuwa mbaya.
Mm.
Anko yangu hakuwa na shida, hata siwezi sema hakuwa na shida.
Mm.
Ni bibi yake alikuwa na muinfluence.
Mm. Mm.
So akakuja akaniuliza blanketi unaweza nunuliwa wapi? Lakini mimi nilikataa.
Mm.
Nikamwambia usininunulie blanketi.
Kwa nini?
Nilikuwa nataka support ya dawa, alafu tena nilikuwa naona nikaa nampea mzigo. Juu huwezi, mtu hawezi kuja umwambie umpe shida zako zote.
Maana ulikuwa humjui.
Nibaie hii, nibaie, simjui, ni mara yake ya kwanza.
So siku nataka vile mtu ukipata opportunity mwenye labda uko unajiweza, so unampea shida zako zote.
Mm.
Mimi nikasema tu nataka dawa na anything that you utanipea na upendo, hiyo tu ndo nataka.
Mm.
Akasema sawa, lakini aliinsist. Akaenda akanibuyia blanketi.
Mm.
Akanibuyia blanketi akaleta. So akaleta akanibuyia pia dawa na akaniachia pesa ya matumizi yenye sasa nitakuwa nakula supper.
Mm.
Juu nilikuwa nategemea chakula hospitali ama saa zingine sikuli because inakuwa diet moja.
Mhm.
So kila siku kila siku alikuwa na make sure nimekula breakfast.
Mm.
Nje si ya hospitali sasa. Nimekula breakfast, nimekula lunch, nimekula supper.
Mhm.
Hata kama ni pesa kidogo, nilikuwa na appreciate better hiyo. Sasa hiyo ndio nilikuwa alikuwa ananitumia naenda kununua.
Alikuwa anakutumia ama anakuja? Mhm.
Nanunua hata at least nilikuwa napata chai ya usiku juu ya baridi na kunywa.
Mm.
Na tulikuwa tunaongea naye kupitia WhatsApp video call.
Mm.
Na kupitia WhatsApp video call tulikuwa tunaongea naye, ananiuliza vile naendelea, vile madaktari amesema.
Mm. Mhm.
Na kamwambia madaktari amesema nafaa kutoka hospitali. Na nikitoka sina mahali pa kuenda.
Mm.
Juu nikienda kwa uncle yangu nitajua nitateswa.
Mm. Mm.
Najua nitateswa na nitapelekwa nyumbani.
Mhm.
Because hakuna relative wangu mwingine.
Mm.
Akaniambia tu kimchezo mchezo utakuja kwangu.
Mhm.
So mimi nikamwambia mama, I'm serious. Niko serious. Sina mahali pa kwenda. Akaniambia utakuja. Tutaona hiyo mambo.
Kwake ni wapi ilikuwa?
Kwake ni hapa Kampala, ukielekea Kikuyu.
Okay.
Yes, hapo Kampala. So akaniambia utakuja kwangu. Nikamwambia sasa na nako nayo ambaye ni wasichana.
Ana watoto? Okay. Mhm.
Na nashukuru mimi ndio kijana peke yake hapo.
Mm.
So akaniambia tu utakuja. Nikamwambia na about my sisters. Akaniambia watakukaribisha, wewe ndio ndugu yao, sasa wewe ndio ndugu yao.
Mm. Na humjui kabisa.
Si mjui kabisa, hivyo ndo Mungu alikuja.
Mm.
Akaniambia nitakuja tu nikuchukue. So nikashughulikia, kesho yake nikapewa discharge.
Mhm.
Wakanishughulikia social worker. Waka waive kila kitu.
Mm.
Social mimi sikuwa nalipa bili kusema ukweli.
Mm.
Juu sikuwa na namna. Nilikuwa na waiviwa.
Mm.
So wali waive, nikaambia huyo mama nimemaliziwa, akaniambia anakuja. So nilikuwa so anxious. Nikadhani labda ame change mind, ama ameona nitampea mzigo, ama ameona hizi chukua, lakini finally alifika.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Akakuja akachukua, akanichukua. Akachukua all documents, akaonyeshwa x-ray vile hii mguu imefanyika, vile ilikulika na vile akaelezwa shida yangu, na akanichukua sasa tukaenda naye Nairobi.
Mhm. Mm. Mm.
Wakati tulienda naye Nairobi, nakumbuka kuna siku niligonjeka ya mwisho. Niligonjeka sana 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 kwa nyumba. Nilikuwa natapika na kuwa nakojoa damu.
Mm.
So nilikuwa najikaza, nilikuwa nadhani naona ameshtuka.
Mm.
Naona nikaa ameshtuka, lakini aling'ang'ana, akakaa na mimi na sikuenda hospitali, nilimeza dawa, nikidungwa dawa ya uchungu hadi nikapona.
Mm.
Na tangu hiyo wakati ilikuwa March hii mwaka. Tangu hiyo wakati mpaka wa leo sijaigonjeka.
Mm.
Juu nakumbuka nilimwambia nikiwa hospitali, nilimwambia mam, nikiingia kwa hiyo nyumba yako itakuwa baraka.
Mm.
Nitaacha ugonjwa wangu huku Narok na nitapata upendo. Na itakuwa mwenye baraka na sitaigonjeka tena. Kwa vile nilikuja nikaa ni hiyo ugonjwa ilitoka yote. Juu niligonjeka sana hadi mimi nilikuwa naona sasa hii nimesurrender.
Mm.
Hii ninaenda. Lakini Mungu akanisaidia, nikakuwa sawa, ananipenda, kila kitu akifanya anafanya na mimi. So kuna hii mtandao wa Kenya walikuja kunijua kupitia mtandao fulani hapo, walihoji story yangu.
Mhm.
Wakaeka, nikawaambia story yangu vile ilikuwa, and one of the mwenye alinihoji na ambaye anaitwa King'ori alinihoji, nikamwelezea situation yangu vile nilikuwa na suffer, vile nimekuambia mpaka sasa hivi vile ninaishi na huyo mama.
Mhm. Mm.
Ni huyo mama nilikuwa nahojiwa nikiwa kwake.
Mhm.
So after hapo nilikioji, akaweka kwa mtandao, Wakenya wakaanza kunipigia simu.
Mm.
Wengine walikuwa wananipea hata support ya Encouragement, a word of encouragement, because nilisema I really needed love.
Na upendo.
Nikamwambia Kenyans, please let's love each other. Hata kama uko na huyo mama mwenye unaona ako maskini, huyo baba umpende, umpende juu bila hiyo upendo, hata juu bila hiyo upendo hakuna kitu. Na huyo mama hata kama umpendi ndo atakupigania, atakupigania hata kama una chakula, atajisacrifice yeye akupe wewe. Kwa hivyo mtu yote asichukie mtu, na hii upendo tupendane, because God alitupenda bure. Na nikamwambia please let's learn to visit orphans. Kama hii tunaingia mwezi wa kushare, sio hii mwezi wa kushare peke yake ndo mnakumbuka watoto mayatima, wajane hii December.
Desemba.
Alafu tena January to March another mnamkumbuka tena December, juu Mungu akumbukange mtu. Tuseme kama mimi aseme leo nakumbuka Ian, nitakuwa nakumbuka Ian only on Saturdays. Asemange hivyo. Anakukumbuka kila siku, either unamworship ama unamwabudu ama umwabudu, anakuprotect na anajua anakubariki kila siku. So nika nadhani Mungu alinipea opportunity niongeleshe watu, nikawaambia please twende muende children's home. Kama mimi niko hivi na nilikuwa napitia, maybe kuna ule mwenye ako children's home ako miaka kidogo anataka upendo, maybe hata yeye amekosa matumaini. Hata ende umsaidie a word of encouragement. Sio lazima uende na manguo, si lazima uende ati na pesa uende umpe, hapana. Enda tu mwambie everything will be okay, mwambie tu unampenda. Believe me, hiyo power of love itafungua njia kila kitu, vile mimi sasa imenifungulia. Na after hapo nikasema upendo, na yenyewe Mungu alinipea hiyo upendo. So Wakenya walianza kureach, wengine walikuwa wananisupport kununua dawa, naweka pesa kidogo kidogo ili
Otieno, tushikilie hapo, nataka tupumzike kidogo, lakini tukirudi tutarudi na neno lako la mwisho kwa Wakenya. Umenigusa sana ukisema kwamba pesa, mazawadi, zawadi sio kila kitu. Kila kitu ni upendo.
Ni upendo.
Huwa na upendo ndani yako ndio kila kitu,
Upendo peke yake, because upendo, bila upendo hakuna kitu. Unaweza kuwa pesa na pesa itaisha. Pesa haiwezi nunua upendo.
lakini upendo hauishi.
Hakuna.
Naona jumbe zimekuwa nyingi, niruhusu nisome moja. Anasema kwamba Lulu, ni ukweli kabisa, pesa na zawadi sio kila kitu. Kuna time my son alikuwa admitted and what I just wanted was someone to come and tell me that all shall be well. Yani kile Oti anasema hapa ni kwamba usione kwamba mtu anataka kitu kutoka kwa mtu, bali anataka ashikiliwe, aambiwe kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
And, Na
Kwa hivyo umesema ni upendo tu.
upendo, bila hiyo upendo utateseka, na pesa, fedha, mali itaisha. Juu hiyo love itakuweka karibu na Mungu, na ukipenda mtu hauwezi taka kuona huyo mtu akifanyikiwa mabaya. Mimi wakati nilikuwa hospitali, hata kama nilikuwa maskini, sikuwa na ati ni pesa nimekosa. Ni pesa hata nikiwa nayo haitabai upendo. Labda nikiwa na pesa bado nitakuwa na shida.
Otieno, hapa studioni pia sisi tunakupatia upendo kwa hivi sasa, na nimeona ni vyema pia tuweze kuweka nambari yetu ya simu kwa hivi sasa ili mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa pia aweze kukupa upendo kwa hivi sasa, maanake unasema kwamba ni upendo ambao unauhitaji kwa sasa, mbali na kwamba unatarajiwa kwenda kufanya operesheni.
Asante.
Hebu kwa hivi sasa tuweze kupata upendo, watazamaji waweze kupiga simu, waweze kuzungumza mawili matatu kabla tuende katika sehemu ya pili ya shajara yetu siku hii ya leo. Na mbali na hayo, kuna mmoja hapa alikuwa ananiuliza Otieno, Otieno amemaliza shule, maanake wajua umezungumza kuhusiana na kwamba kila time kwa unaenda wiki mbili, wiki tatu. Je, shule ulifika hadi darasa la ngapi ama kidato cha ngapi?
Nilifika kidato cha tatu. Sikuendelea hadi wa leo. Na bado siwezi endelea, hii mguu imepasuka hapa. Nafaa kwenda kufanyiwa hip replacement. Kwa lugha ya kimombo inaitwa vascular necrosis. Imekosiwa na hiyo ugonjwa, hizo selimundu zilikuja zikaziba hapa mshipa, damu yenye inabebanga nutrients, all nutrients ya mfupa ikakosa kufika. So hiyo mfupa ikakaa bila damu, ikaoza. Ikaoza ndani, ika crunch. Ile mfupa yenye imekauka ika crunch, chembe chembe zake zikaingia kwa damu. Na sasa imekaa hivi.
Kwa hivyo kwa hivi sasa unatarajia kwenda?
Natarajia nafaa kwenda operesheni ya mguu na ya kidney. Lakini ilikufa moja, natumia moja sahi.
Kidney imefanyikaje?
Na ndio unaona macho yangu iko hivi juu Inaitwaje? Figo pia na hii kidney zina try because kuna hii dawa yenye na meza ambayo ni hydroxyurea maisha yangu yote mpaka siku yenye nitaenda chini. Lakini niliambia kitu moja, Mungu usiwache nikufe na uchungu kabla sijaonyesha hizi vitu tatu, kabla sijapata upendo, kabla sijapata familia na kabla sijapata amani. Hiyo yote ukinipea na unipe tu, yani nataka ni 1 month, 2 months, ndakushukuru. Sitakufa na uchungu. At least all will be well. Na hata Christmas, ile joy ya Christmas, vile watu wanafikanga Christmas family gathering nini, mi wakati wa nilikuwa Narok kwangu ilikuwa inafika Christmas nalia. Sio furaha kwangu. Naona watu wengine joy. That joy, eh? Unaona watu wanasema Merry Christmas sister. Yani joyous, unatoka au mnaenda out. Kwa upande wa aunti yangu naye ni opposite. Wanajionyesha, mimi ninatengwa. So nikakaa chini nikasema hata kama nilikuwa nateseka, pesa sio maana. Nikasema Mungu usikubali juu umeona hata Christmas vile nimepitia. Hadi nikiwa Kenyatta kuna siku moja nilikuwa nataka kujitupa. Nilienda mahali nikakaa hivi kwa room hapo karibu na church. Nikakaa nikasimama, nikajiuliza Mungu, mbona nateseka hivi? Mbona nateseka hivi nikijiongelesha tu? Haki nimeteseka, ndio hiyo upendo sipendwi. Haya, my relatives wameniacha, wazazi wameenda, niko mgonjwa, sina kitu, yani sina kitu na nilikuwa na hiyo dress. So nikasema the best thing mimi ni kujitupa. So wakati nilikuwa naenda ku make conclusion, father akatokea. Akaniuliza, Michael, ulikuwa unataka kufanya nini? Nikamwangalia, nikaanza kumuongelesha nikilia na uchungu. Father, mbona nateseka hivi? Nikilia, nikilia. Father, why am I suffering like this? Nilikosea wapi? Unanipenda kweli? Akaambia nakupenda ndo maana nakuja. Nikamwambia hapana, mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nilikuwa nalia. Nimelia hadi nakaa chini na yani unamtingisha hata kama nilikuwa na nguvu. Niambie mbona nateseka? Nateseka juu mimi nimechoka. Na sitaki nikufe na uchungu. At least Mungu anipumzishe kwa shida yote. Alimanage kunituliza. Akaenda kuambia daktari dungeni hiyo dawa ya kutulia. Atulie, lakini nilikuwa na uchungu sana. Nikisema Mungu ukinipea hata ni upendo mwenye ataniambia all shall be well, nitakushukuru. Niambie tu hapo nipake love yenye vile unaamkanga unasema morning daughter, morning mama, umelala aje? Hiyo joy yenye inakuwa kwa family, nitashukuru hata iwe family kama ni maskini yenye jiwezi ama moderate, even rich, lakini usinipe rich because nitaenda mbali na wewe. Because money na always penda pesa na Mungu. Akasema bora tu upende familia yenye inanipenda. When you love one another you shall go far. Upendo itafanya uende mbali, hautaikosa kitu. Na hata nikiojiwa kwa hiyo platform nilisema ndio niko na shida, nafaa kwenda operation. Lakini if you support, usisupport juu nimeitisha, support with love. Eh? Ukiwa na purpose. Umeona vile people wanatoanga 10%.
Tithe.
Tithe. Unaweka pesa ukisema Mungu hii ni nafuu, hii ndio ajili ya kazi yangu. Hii ni ajili ya biashara yangu, ya watoto wangu. So mimi nikasema hapana, don't, usitoe tithe ukiwa na ati juu umetoa ama upende unisupport juu nimeitisha. Support with love. Toa na upendo na ukuwe na inaitwaje? Ukuwe na purpose in your life, useme God, hii nimepea Michael ama nimepea whoever else juu nataka maisha yangu ifanyike na umuinue na umuonekanie. Hata wakati mimi vile nilikuwa napewa, kuna siku nilienda town, nikaenda kwa, nilikuwa na mtu wa bike, nikaona mtu mwenye hapo ana abega hapo Temple Road. Nilikuwa nimetoka kununua dawa. Nikaambia mtu wa bike rudi nyuma. Nikarudi nyuma, kama akaniambia mbona umeniambia nisimame hapa kwa bega? Nikamwambia sinataka kusaidia. Aki hiyo bega hakuwa na mkono, yani blanketi, nikatoa 2,000 yenye nilikuwa nimebaki nayo.
Mm.
Nikampea huyo mtu wa bike, akaniuliza, kwani mbona unapeana 2,000?
Mm. Mm.
Nikamwambia kwani ni shida?
Mm.
Najua nyinyi wa Kenya mmezoea kutoa change yenye mnakuwa nayo. Juu ukiona abega lazima umpe, ama ukiwa na kitu lazima umpe 10 bob, ama huwezi mpea pesa above 50 mwenye ako bega.
Mm.
Juu wengine wanadhaningi, wengine ni conmen, wengine wanajifanya. Hapana. Mungu anabariki kila mtu. Kama uko na hiyo 100, believe me, hata utoe hata 100 and above 200, hiyo utabarikiwa.
Mm.
Kwa sababu usitoe 10 bob ati juu unamwona ni bega, hiyo itamsaidia. Nilitoa 2,000, nikaenda nikamwamsha.
Mm.
Iliteka 5 minutes before amke. Nikampea, aki aliniambia, alishukuru hadi akalia.
Ah.
Na akaniambia nakupenda, nikamwambia namjua maana hadi upendo mi bado ndo na receive.
Ah.
Hata pia mi nakupenda bure.
Aya, Otieno, acha tusikize kutoka kwa Kelvin kutoka Molo. Kelvin, kama unatupata vizuri, Otieno nakusikia. Na kidogo hatusikii huku chini labda.
Kidogo hatusikii huku chini, labda.
Naam, Kelvin, tunakusikia.
Otieno.
Yeah. Naam.
Habari ya leo.
Salama.
Huyo kijana ameniinspire mbaya. Huyo kijana amenigusa. Nataka kama mnaweza kuwa na pin namba mtuweke.
Ati pardon?
Labda Kelvin, punguza sauti ya TV yako kwa hivi sasa.
Punguza sauti ya TV yako kwa
Nimepunguza.
Okay, sasa tunaweza kusikia vizuri.
Nimesikia venye huyo kijana ameongea.
Ni kijana.
Huyo kijana amenigusa. Naweza taka kama kuna hata na pin namba hivi mtuwekee kwa screen hapa hivi.
Mm.
At least tumsupport kiasi.
Okay, sawa sawa.
Niko na namba ya simu ambaye ni 07
Kiasi niandike mahali. Kiasi kiasi.
Lakini unaweza endelea tu 07
07 41
07 41.
11
Acha nichukue karatasi.
0741 11, utaendelea tu.
0741 11 4182
Mm-hmm.
07
41
41
11
11
4182.
4182.
Jina M-Pesa italeta tofauti, italeta Peter Mugwe kwa sababu
Mm.
Itakuwa.
Peter Mugwe juu hiyo nilirejistiwa na uncle yangu.
Peter Mugwe. Mm.
Sikuwa nimefikisha miaka ya kupata ID na sikuwa nayo.
Mm.
Pia ni sawa kijana, Mungu atakusaidia utapona. Leo umenigusa sana.
Na mpendane, naweza kuhimiza pia upendane.
Mm.
Haya, poa.
Ana asante.
Kwa hivyo Oti, kilio chako sana ni upendo.
Hadi wenye wananipigianga na waambianga, mam, hata kama umenisupport usiniache. Endelea kunipenda. Hiyo ndio nawaambianga. Endelea tu kunipenda. Hiyo tu ndo naomba peke yake.
Mm. Mm-hmm.
Wanasema sawa.
Lakini kwa hivi sasa unapata upendo kutoka kwa mama mwenye alikuchukua.
Napenda, ananipenda sana.
Mm.
Ananipenda sana because kupitia kwake siku ndo nimefika Citizen, and anybody can be your destiny helper.
Mm.
Juu Mungu alimpitia kwake, alipitia Nimrod ya kwanza, akapitia huyo mama, akapitia King'ori, akapitia Man Talk 254, akapitia wewe.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Na kila mtu anakuwa na purpose. Ndo sasa nikafika hapa, sikuwa ijua nitafika Citizen and nobody like me.
Mm.
Nilikuwa tunaona tu nitateseka.
Wewe si nobody. Hakuna mtu anaitwa nobody Otieno, lakini napenda venye umesema anybody can be your destiny helper.
Yes.
Oti, mtu akikusikiza nahisi kwamba labda wewe una miaka mingi, una wisdom, labda ulienda mpaka university. Ni kitu gani kinakufanya wewe uwe venye wewe uko kwa hivi sasa? Manake ukweli wa uzungumzi ni kama mtu mwenye hakumaliza kidato cha nne. Unazungumza mtu mwenye labda amesoma sana, Ama ni kile ambacho ulichokipitia?
Ni ile kile
Somo la maisha.
Kenya imenifanya hivi nikakuwa hekima. Kuna siku nilikaa chini mimi peke yangu nikiwa hospitali, nikaambia God, sasa ni mimi na wewe. Juu sasa kama nimekosa pesa, nikipata pesa hata ukinibariki, pesa haitaenda kubuy family, haitaenda kunibaia familia, itanipea tu raha lakini sitakuwa na amani. Itanipea tu raha ya dunia lakini sitakuwa na familia yenye itaniambia everything will be okay. Juu lazima ukiwa na pesa lazima utakuwa mgonjwa na hakuna mwenye atakuchunga. So nikakaa na Mungu nikamwambia God, please, I want to make a covenant with you. Make me ambassador of orphans. Nataka kuambia watu tusichukiwe, na sio kila mtu mwenye ni yatima mama yake ama babake alikufa na ukimwi. Hiyo tutoe kwa akili yetu. Hiyo kwa akili ya dunia, the whole world. Juu masomo mtu mwenye amebaki yatima wanasema mama amekufa na HIV. Hapana. Mama maybe kama mimi wazazi wangu walikufa na accident. Wengine wanachukua opposite amekufa na ukimwi. Na after na mayatima unafaa, if you have an orphan kwa nyumba, tafadhali mlinde. Huyo ni baraka na anaweza kuwa baraka kwako na anaweza kuwa laana. Hata umfanyie kitu uone huyu hawezi nifanyia kitu, lakini the moment atamwaga machozi juu yako, hiyo machozi itakuja itirika, hata tone hivi, itakuja kama floods kwa maisha yako na itakuwa too late. Pia watoto wako pia wewe watoto wako watafanywa yatima kama wewe. Kama mi anko yangu Vulaliaga walisema ni mimi ndio, labda nilikuwa namwaga machozi lakini sikuwa na intention, lakini niliona tu juu machozi yangu alikuwa ananitusi sana, tusi sana. Nikakaa nikamwambia Mungu, alafu tena kitu ingine, sickle cell patient. Sisi watu wa sickle cell tunakuwa na uchungu. Saa zingine nakuanga na uchungu hadi nakuwa mwenda wazimu.
Haraka haraka tuko na Oti ndani ya studio, naarifiwa kwamba muda wake kidogo umekatika, lakini wengi Oti wanasema utupatie nambari yako kwa mara ya mwisho, halafu neno la mwisho tu haraka haraka kwa watazamaji.
Kama unataka kunipata kwenye simu na support kwa njia yoyote, utanipata kwenye 0741114182.
Iseme kwa Kiingereza.
0741114182. Line inakuanga open na Mungu akubariki wakati una reach out. And first and foremost nataka kushukuru Mungu kwa hii kibali yenye amenipea. Si eti nimefanya kitu mzuri kufika hapa, ni kwa mapenzi yake yenye ninahitaji kwake. Na ninashukuru huyu mama, my mom mwenye amenichukua, amenikaribisha kwake, na watoto wake wasichana wake amenikaribisha. Mungu awabariki, awazidishie mom. May the works of your hand be blessed. And I want to thank these people personally, Dad Kingori, who God used you to interview me, and through you many things have been done.
Amen.
I want to thank Mom Eva, all others who have been supporting me, wenye wamenisaidia kwa njia yoyote ile, hata kama sijakutaja, ujue bado nakupenda na Mwenyezi Mungu atakubariki no matter where please.
Na shosho unamjulia?
Na shushu pia, lakini relatives wangu kusema ukweli hapana, uchungu.
Okay. Okay. Pole pole utahil na utawasamehe inshallah.
Yeah.
Tunakupenda.
Asante.
Sawa. Haya sasa. Na sijui kama tutampata Igel kwa haraka haraka manake muda umetupa kisogo. Igel kutoka Kamulu. Naam, Igel kama unatupata kwa haraka haraka.
Naam.
Tuko na Oti. Naam, nadhani hatupati vizuri, lakini tunasema shukran sana kwa wewe pia kuweza kutenga muda wako kuja kuzungumza na sisi. Sisi kama shirika la Royal Media Services ujue tunakupenda, tunakupenda kabisa. Kwa hivyo usihisi kwamba uko mpweke. Sawa. Karibu tena siku nyingine, nina imani kwamba utakuja utoe ushuhuda kwamba kila kitu sasa kiko sawa, na huo ugonjwa tunasema ni shetani ashindwe.
Asante.
Ndio.
Asante kwa Wakenya, na muendelee na hiyo upendo, na muendelee kuniombea, na muendelee kupendana ninyi kwa ninyi.
Okay. Haya, mtazamaji, naenda katika Shajara sehemu ya pili, lakini kwa hivi sasa nitakuwa na mgeni baada ya muda usio mrefu, lakini mgeni mwenyewe ni yupi? Hebu tupate kitambulisho.